Bajeti hii nzuri ya kwanza ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, je, kuna fursa gani ambazo zitakwenda kuwanufaisha wavuvi na wafanyabiashara ya mazao ya uvuvi? Swali la pili, je, upo tayari kuongozana na mimi pamoja na mbunge wa jimbo la Ludewa kwenda kuona wavuvi wetu wanavyotumia zana duni katika shughuli za uvuvi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. La kwanza ni juu ya fursa zitakazowanufaisha wavuvi na wafanyabiashara za mazao ya uvuvi kulingana na bajeti hii ya mwaka 2021 2022 2023. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maono na maelekezo yake kupitia bajeti hii ya wananchi ya mwaka 22/23, ambapo kwa mara ya kwanza sekta ya uvuvi imepata kipaumbele kikubwa sana, hasa hususan wavuvi wadogo wadogo, ambapo miongoni mwa fursa hizo ni pamoja na kutengwa pesa kwa kushirikiana na Benki ya Kilimo, boti zaidi ya 300 zitakopeshwa kwa wavuvi hususan wavuvi wadogo wadogo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, fursa zingine ni pamoja na kuanzishwa kwa viatamizi vya ufugaji wa samaki, ambapo zaidi ya viatamizi 246 vitakavyochukua vijana wasiopungua 1000 katika ziwa Victoria watafunzwa kufanya kazi ya ufugaji wa samaki. Matarajio yetu ni zaidi ya tani 8,000 kuzalishwa kutoka katika viatamizi vile ambavyo vitakuwa na thamani ya samaki isiyopungua bilioni 40. Mheshimiwa Spika, pia vile vile katika bajeti hii tumetenga pesa kwa ajili ya halmashauri mbalimbali kuanzisha mashamba darasa ya ufugaji wa samaki ambayo haya yatakwenda kuwanufaisha vijana na wakina mama. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara, kama alivyouliza Mheshimiwa mbunge, yapo marekebisho ya tozo, mfano tozo za uagizaji wa samaki aina ya crustaceans na cephalopods, yani kaa, kamba kochi na pweza wanaotoka nje ya mipaka ya nchi yetu, ambao hao kwa kawaida huwa wanaagizwa na baadhi ya wafanyabiashara hapa nchini kwa lengo la kuwachakata na kuwasindika na kuuza nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, tozo hizi tumezipunguza kupitia jedwali la marekebisho ya tozo kutoka dola 2.5 mpaka dola 0.5 ili kufanya urahisishaji wa ufanyaji wa biashara. Na fursa nyingine ni ile iliyokuwa ikilalamikiwa na wafanyabiashara wengi wa mazao ya uvuvi, ambapo leseni za kufanya biashara zilikuwa nyingi, na kwa hivyo sasa tumekubaliana kuunganisha leseni hizi. Mfano, mfanyabiashara wa mazao ya dagaa wakavu na wabichi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, una wabunge wengi walisimama hapa kwa ajili ya kukuuliza maswali ya nyongeza.
Ndio.
Kwa hiyo fupisha kidogo majibu yako.
Asante sana. Wafanyabiashara hao tumekubaliana kwamba leseni zile sasa tunaziunganisha ili ziwe moja, ili kuwaondolea mlolongo wa leseni nyingi. Na swali lake la pili ni juu ya ziara. Mheshimiwa Neema na Mheshimiwa Kamonga mbunge wa Ludewa, niko tayari baada ya ziara, baada ya bunge kuweza kuunganisha ziara ya kuweza kwenda kule Ludewa. Asante sana.
Mheshimiwa.